Ndugu zangu, tumcheni Allah tabaraka wa taala kwa kuhakikisha tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Ndugu zangu, tuumie katika nafsi zetu, tuhuzunike na kusikitika tunapoona watoto wa Kiislamu wanadhihiri mbele ya macho ya watu katika mitandao ya kijamii pasina haya wala aibu, pasina uoga wala hofu, wakafanya wanayoyafanya yanayochafua taswira ya Uislamu, yanayochafua na kuharibu heshima na murua wa wazazi wao, yanayochafua na kuharibu heshima ya taifa letu ya Tanzania. Tunatengeneza kizazi wa Tanzania mabingwa wa kukata singeli, mabingwa wa kucheza singeli. Nani kesho atakuja liongoza taifa hili? Kama tumepeleka shule watoto ambao badala ya kusoma ni mabingwa wa kukata viuno vyao, na mwisho wa siku wakaishia kwenye maovu, kwenye mimba za utotoni zisizo mimba za halali alizozihalalisha Allah tabaraka wa taala. Kesho tutatafuta mawaziri kutoka kwa hawa watoto, tutatafuta wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya kutoka kwa hawa watoto. Kwa hivyo nasaha nambari moja zinakwenda katika mamlaka ya elimu serikalini. Ni juu ya viongozi kuhakikisha wanayatazama haya katika mtazamo wa kukemea, katika mtazamo wa kuchukia, katika mtazamo wa kuyakataa, na wala isije ile nadharia ya baadhi ya watu ya kwamba huko sisi tunasoma tukiwa boarding, inafikia muda shule ya watoto wa kiume panafanyika pati, inaalikwa shule ya watoto wa kike, wanaachwa watu huru kufanya wanachokitaka. Haya ndugu zangu, ni miongoni mwa mambo yanayozalisha wanataifa, wanajamii walio waovu, walio wachafu, wanajamii ambao mwisho wa siku utendaji, tabia zao zinaenda liangamiza taifa. Si jambo la kuchekea, si jambo la kulitazama katika mtazamo wa kawaida. Lakini na saa hizi si serikalini peke yake, na kwa hakika serikali ina haki ya kujitazama na kujiangalia. Nchi yetu imeingia kwenye shida. Leo Tanzania ni nchi ambayo inaonekana tayari inanyemelewa na ukame na athari zake mnaziona. Wanatembea watu kwenye jiji hili la Dar es Salaam na ndoo za maji madumu kutwa nzima wakisaka maji. Lakini majibu ya viongozi wetu ni kwamba hali ya ukame ndiyo inasumbua taifa letu. Mito inakauka, mabwawa yanakauka, mvua imekoma. Lakini ukirudi kwenye maneno matukufu, ukirudi kwenye maandiko, muda mwingine Allah huzuia mvua yake kwa maovu. Sisi tunaacha uhuru hii nchi, wanazunguruka watu na matamasha machafu, matamasha ya kiuovu, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, masikitiko na mahuzuniko yaliyo makubwa. Muda mwingine wale wanaonekana viongozi ndio washiriki. Wanakesha watu. Ukiamka asubuhi ukaenda sehemu yaliyofanyika matamasha haya, unaweza jaza robota 2-3 za kondom. Namna uovu ulivyofanyika pale, ambao jana yake usiku ulihudhuriwa na viongozi, pengine ndio wafunguaji, ndio wageni rasmi. Sitaki kuyataja majina, mnayajua nyinyi. Hayo matamasha mnayajua. Jamii ya Watanzania, vijana wanaharibika. Tuna taifa la watu ambao wanafikiria uovu zaidi kuliko wema. Hii inapelekea watu kuwa na fikra za kufanya kazi wakazini, kufanya kazi wakanywe pombe, kufanya kazi wakacheze kamari, kufanya kazi wakafanye mambo machafu ya ajabu. Kesho kutwa utakuwa na watu wa aina gani? Hakuna maisha ndugu zangu pasina kuwepo maadili. Maadili ndiyo kitu kinachoweza simamisha uimara wa maisha ya watu. Watu wakikosa maadili, wakikosa adabu, maisha yao hayana tofauti na wanyama. Hauwezi shangaa kuku koo, kuku mtetea akataga yai, akalilalia lile yai, akaja kulitotoa, kikatoka kifaranga jogoo, kikakuwa kifaranga hichi likawa jogoo kubwa.
Si ajabu jogoo hili kuja kumpanda mama yake, si ajabu. Si ajabu mbuzi akazaa kikatokea kimbuzi likawa beberu likaja kumpanda mama yake, si ajabu. Si ajabu ng'ombe kuzaa akatokea dume akaja mpanda mama yake, sio ajabu. Lakini ajabu mambo haya, mtoto kumpanda mama yake leo, binadamu. Haya ndugu zangu yote yanatokea. Haya ndugu zangu yote yanadhihiri kwetu. Wiki hii kuna mahakama katika mahakama za mkoa wa Iringa kama sio Njombe, amehukumiwa mtu wa zaidi ya miaka 50 akiwa amemwingilia mtoto wa miaka 14, tena anamwingilia katika njia ya haja kubwa, kwa maana ya kumlawiti. Anaonesha ma PlayStation game mnayoyafuga kwenye makazi ya mitaa yenu nyinyi, mnapangisha watu wala mjui wanafanya nini na watoto wenu humo ndani. Maskini ya Mungu, mtoto ameharibika, mzazi wake ameshindwa kumwongoza, anatamani aangalie, anaangalia vipi, anacheza vipi, pesa hana. Jamaa linamgeuza nyuma, ndiyo malipo ya kutazama bure. Mtoto anafikia kuharibika. Wangapi katika watoto wanaharibika katika namna hii? Huyu ni miongoni mwa waliodhihiri, lakini wako wengi wanafanyiwa hivi na hakuna kudhihiri. Tuna taifa la vijana leo ambao wakitembea wanatupa mikono mpaka unaona ajabu, kijana wa kiume anatembeaje namna hii? Amekwisha haribiwa kwa kiasi kikubwa. Sababu kubwa tunaona maovu, hatuna uwezo wa kuyasemea. Serikali ikiyatazama maovu ikayaacha, ikaona sisi tunapata kodi kwenye maovu haya, tunaendesha taifa kupitia maovu haya. Wazazi wakayaona maovu wakayaacha, kwa sababu wana muhali na watoto wao. Wakatokea watu wakasema kuwaambia watoto wao, kuwaambia wenyewe, kuwakanya wanajamii, wakawachukia. Allah tabaraka wa taala anasema lu'ina alladhina kafaru, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam, walilaniwa wale waliokufuru katika watu wa Daudi na Isa mwana wa Maryam. Sababu gani iliyopelekea walaniwe? Sababu gani iliyopelekea laana ya Allah tabaraka wa taala iwe pamoja na wao? Allah mtukufu anasema dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, ni kwa sababu walichupa mipaka, walivuka mipaka waliowekewa na Allah tabaraka wa taala. Zinaa kwao ni kitu cha kawaida, liwati kwao ni kitu cha kawaida, pombe imehalalishwa kila nyumba pombe, hatua mbili tatu pombe. Shirki imetamalaki kwao, kamari ndio usiseme, maovu ya kila namna yanafanyika kwenye majumba ya watu. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, waliasi wakachupa mipaka. Kwa nini waliasi wakachupa mipaka? Allah tabaraka wa taala anasema kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa watu hawa hawazuiani, hawakatazani mabaya ambayo walikuwa wakiyafanya wenzi wao. Binti ndani ya nyumba yako anavaa mini sketi, mapaja yake yote yako wazi, anatoka nje anatembea na nguo ya kulalia ndani imekamata mwili wake, kila kitu kiwazi. Unamkuta binti yuko kwenye ada yake, lakini kila kitu alichojistiri nacho kinaonekana kwa nguo aliyovaa. Mama unatazama, baba unatazama, unaona ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida, halina mashaka. Unamwona mke wako anatoka na kanga nje, anatembea namna hiyo, unaona ni kitu cha kawaida. Baba mwenyewe anatoka na bukta yake, chupi ya kuvalia ndani, ndio anatoka anatembea nayo mtaani, ni kitu cha kawaida, wala mke hasemi. Hakuna anayemkataza mwenzake. Anatoka binti akitembea, anaziniwa, anapewa mimba, anairudisha nyumbani, anapokewa kwa mikono miwili na kushangiliwa. Watu wanaona ni vitu vya kawaida. Anatoka kijana anaenda cheza kamari, anaiba, anapora, anazini, anazalisha. Baba anatoka na mke wake wanaenda mkuku kwenda kutoa jina, tumekubali tutalea mimba, tumekubali mtoto ni wetu. Watu wanachekelea. Nafsi zimekufa, nafsi zimeoza, nafsi zinaenda kaburini, hazina uhai. Dunia ya leo tunaishi, kila mmoja anaona uovu, haumchukizi, haumshughulishi.
Kanu la yatanahawna an munkarin faalu, walikuwa wanaona maovu yanafanyika wanayatazama. Mtu ambaye anaitwa mwalimu tunaamini ni msimamizi wa maadili kwa watoto. Kitu nambari moja, anatengeneza performance ya wanafunzi wake, anawaambia ni nidhamu. Nidhamu, pasi ya elimu, pasina nidhamu hakuna kufaulu. Nidhamu inabomoka mbele ya mwalimu na mwalimu anatazama, hakatazi uovu, anachekelea. Dunia ya leo unaweza ukakuta na mwalimu naye anashiriki kucheza singeli hizi. Kanu la yatanahawna an munkarin faalu, wanaona uovu wanauacha, hawasemi, wanafanya watu machafu, wanatazamwa. Kijana wako kutwa nzima anashinda kwenye kudanga kucheza kamari, anashinda kudanga kutafuta mabinti, anashinda kwenye kudanga kuvuta bangi na inayofanana na hayo. Nani anasema? Wakitokea watu wakasema pia unawachukia, wanamfatafata mtoto wangu au wanawafatafata watoto wangu, mkome kabisa. Kwani mnanilisha nyie? Mnanivisha? Kama amevaa kitaiti amevaa, umemnunulia wewe. Wanaambiwa watu maneno haya, wanayasema watu saa 8 mchana pasina aibu wala woga, halafu wanasema wamemwamini Allah tabaraka wa taala. Mwisho Allah tabaraka wa taala anasema labisa ma kanu yafalun, lakini kwa hakika ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Serikali isitazame haya ikayafumbia macho. Unapoutazama uovu unauangalia pasina kuukemea, pasina kuukataza, wazazi wanayaona maovu. Iko siku moja Allah tabaraka wa taala anatuambia kwenye Qur'ani, wattaqu fitna, iogopeni fitna, iogopeni fitna ya Allah tabaraka wa taala, adhabu za Allah tabaraka wa taala, mateso ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Ikiteremka mateso, nakma ya Allah haiwapati wale ambao wamefanya dhulma, wamefanya uovu peke yake, la, inamwendea yule aliyefanya na asiyefanya. Dhiki ya maji tulionayo hii ni nchi ya kukosa maji. Hii ni nchi ya kukosa maji. Tuna bahari imezunguruka toka Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Lindi, Mtwara, bahari nyanda za juu kusini, sijui tuna mto Rukwa, tuna ziwa Nyasa, magharibi huko tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Victoria, tuna mito mingapi imezunguruka ndani ya nchi yetu? Ni nchi ya kukosa maji. Maovu, maovu, kila mmoja anayetazama maovu, anayeangalia, anayesherehekea. Hakuna mtu anachukizwa na maovu. Muda mwingine ndio tunaona kupitia maovu haya tupate kodi. Leo tuna wazazi waliotoweka maadili, hawana uwezo wa kusema chochote kwa watoto wao. Mzazi anamwogopa mtoto, anaogopa kumkera mtoto. Maovu yamekithiri ndugu zangu, maovu yamezidi ndugu zangu, wema wamekuwa ni wachache mno leo. Sasa Allah tabaraka wa taala anasema iogopeni adhabu ya Allah, ikiteremka haiwafati waliodhulumu peke yao, waliokosea peke yao, itamwendea kila mtu. Na mwisho wa siku akasema waalamu anna Allaha shadidul iqab, jueni na tambueni hakika ya Allah mtukufu ni mkali wa kuadhibu, ni mkali wa kutesa. Allah hana mchezo kwenye amri zake, hana utani kwenye amri zake, hana kusita kwenye amri zake. Ametengeneza, ameumba viumbe, amewaweka kusimamia anayoyataka yeye. Ukienda kwenye moto wa Jahannam, amewaweka malaika, amewasifu, anasema malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hakuna kuhonga kwa Allah tabaraka wa taala, hakuna rushwa. Wewe uliacha swala, hauwezi kutoa zaka na uwezo unao. Mkeo anatembea uchi, mabinti zako hawana ibada, wanatembea uchi, vijana wako wanavuta bangi, hawana sala. Unaogopa kusema.
Kwa sababu utawakera, kwa sababu ya hivi na vile. Muogope Allah na rejea kwa Allah. Wenye mamlaka ya kuzuia uovu kwa ujumla, matamasha yanayozunguruka ndani ya nchi yetu, watu wakafanya dhambi zilizochupa mipaka, dhambi zilizopelekea kuangamizwa waliopita kabla yetu, ni juu yao kuhakikisha wanayakomesha haya. Wanaosimamia mamlaka za elimu ni juu yao kuhakikisha wanasimamia shule wanazosoma watoto wetu, yawepo maadili yanayolinda utamaduni asilia wa mtoto wa Kitanzania, utamaduni wa kistaarabu usioonekana ndani yake mtoto akitenda maovu kiuwazi. Ndugu zangu, semeni wala msiogope. Na hii ni bishara njema kwa wale ambao wanahisi sisi tunakataza maovu, tunanuniwa na watu, tunachukiwa na watu, tunatengwa na watu. Luqmani alikwisha tangulia kutoa nasaha, zichukue nasaha hizi zishike. Wakati akimnasihi mwanaye anamwambia, ya bunayya aqimi salata, mwanangu wewe simamisha sala. Usisimamishe sala peke yake, waamuru bil ma'rufi, na hakikisha unaamrisha rafiki zako wa karibu wako kutenda mema, wanha anil munkar, na wakataze kutenda mabaya. Usimwone rafiki yako mkaribu wako anatenda mabaya unamtazama, kataze, mzuie kwa namna unavyoweza. Wasbir ala ma asabaka, lakini baada ya kufanya hivyo utachukiwa, utasimangwa, utasemewa maneno mengi ya kukatishwa tamaa, lakini subiri, subiri. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika katika suala la kuamrisha mema na kukataza mabaya na kuzodolewa na watu ni miongoni mwa mambo ambayo watu watakiwa yaazimia vyovyote itakavyokuwa fanya. Akasema Allah tabaraka wa taala, wal asri innal insana lafi khusrin, ninaapa kwa zama za alasiri, hakika ya kila mwana wa Adamu yuko ndani ya khasara. Kawavua kawatoa Allah na khasara ambayo imeenea kwa kila mtu, watu wafuatao, illa alladhina amanu, ila waliomwamini Allah hawana khasara. Hawakuamini peke yake, waamilu salihati, walitenda mema, walisali, wakatoa zaka, wakafunga na wakafanya ibada mbalimbali. Hawakufanya hivyo peke yake, watawasau bilhaqi, waliamrisha watu kufanya mema, waliamrisha watu kufanya mema na kukataza watu kufanya mabaya, wakapingwa, wakazogorewa na vinavyofanana na hivyo. Watawasau bisabri, na wakahusiana kushikamana na subira. Ya Allah, tunakuomba uturuzuku subira katika kazi ya kulingania dini yako, hususan katika suala la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Mwishoni mwa hotuba yangu, ndugu zangu, Umoja wa Waislamu Tanzania ukiongozwa na Shekhe Abdallah Saleh Ndauga umetoa mwaliko kwa Waislamu wote wa jiji la Dar es Salaam siku ya Jumatatu kuhudhuria katika viwanja vya Mnazi Mmoja saa 1 asubuhi kwa ajili ya kushiriki sala ya kuomba mvua, Salatul Istisqa. Tumeshapata uthibitisho wa maneno ya viongozi wetu ya kwamba nchi yetu imenyemelewa na ukame, na athari za ukame tumekwisha anza ziona. Tukiishi na ukame katika miezi mitatu mfululizo, ikiwa hivi sasa hali ndiyo hii, miezi mitatu hata umeme hautokuwepo. Hatuna namna nyingine, twende tukamnyenyekee Allah mtukufu, tukamuombe, tukamlilie Allah mtukufu, tukatubia madhambi ambayo tumeyafanya. Allah tabaraka wa taala ateremshe mvua katika anga, katika mbingu ya Tanzania, tuweze pata mvua ambayo itatupa maji ya kutumia, tuweze kupata mvua ambayo itaweza otesha mimea, tukapata chakula, tukapata matunda na yanayofanana na hayo. Tutoke sote kwa pamoja, asibaki mtu Jumatatu nyumbani kwake. Sote twendeni Mnazi Mmoja tukashiriki kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ni sala aliifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipothibiti mazingira ya ukame katika maisha na zama zake. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba muwezeshe rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, muwezeshe awe ni wenye kuwatendea Watanzania yale ambayo wewe Allah wayaridhia na kuyapenda. Ewe Allah, mlinde mama huyu na mpe nguvu. Watu waliomzunguruka wenye nia mbaya, wenye nia ovu waondoshe pembeni yake. Ewe Allah, tunakuomba uizunguruke Tanzania kwa kuilinda mipaka yake yote na maharamia wote ambao hawana lengo jema na Watanzania. Ewe Allah, tunakuomba ya Rabbi, kwa mapenzi yako na huruma yako, waruzuku wa Tanzania riziki zenye kheri na wao wanyeshelezee mvua wa Tanzania waondokane na ukame, waondoshe Allah wa Tanzania na adha ya kuyatafuta maji. Ewe Allah, otesha mimea katika ardhi ya Tanzania, Watanzania wapate chakula, waondokane na ugumu wa maisha. Ewe Allah, tunakuomba kila aliyeajiriwa katika Mtanzania mruzuku katika kazi yake, na kila tajiri mwajiri mwenye roho mbaya na mfanyakazi wake mfungulie aondokane na roho mbaya, awe na huruma na Mtanzania maskini ambaye anatafuta tonge la kuishi na familia yake. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma la tada' lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.